Willy Paul anakuanga very creative, very talented young man.
Na nataka niambie wasee ile kitu inatoka kwa Willy Paul, it's something that Kenyans hawajaisikia.
Willy Paul, one of the greatest Kenyan artists.
Willy Paul.
Yeah, hi guys. I go by the name Willy Paul, Willy Pozze. Yeah, Willy Paul is a musician from Kenya, born and raised in Kenya, Mathare. Yeah, so far so good. It's been a journey. Yeah, we give glory, thanks to the Most High God. Really remember the exact date yenye nilianza music, but najua tu I've been here for quite some time. I've been here for a while. Na it's not been easy.
Willy Paul amekuwa only better. Alianza as a local, as a Nairobi guy, akaenda the best of Kenya, akaenda saizi mazee ako East Africa na ako Africa mazee. So ametupatia hit after hit after, hakuna ngoma Willy Paul ametoa yenye sio hit. As in Willy Paul is the kind of artist that you hate to love but you still love to hate, yeah? As in you cannot ignore, you cannot avoid Willy Paul. Willy Paul ni mtu najua, naweza kuambia for sure, mimi ni msanii, mimi nimekaa hapa for long, 15 years. I can tell you Willy Paul will be here for a very long time, yeah? Juu watu Willy Paul alianza nao wengine bado hawako.
I'm here to talk about my album that is about to be released. Na inaitwa The African Experience. Yeah, African Experience is the name. And the reason I chose the title African, I mean the African Experience, is because most of the songs are, Afrobeat, Afro type, yeah. And I have some collaborations with different artists from Africa, East Africa, and I have one from West Africa. And first, I give God the glory, and I'm humbled because some of these artists, I didn't even know how to approach them. Yeah, but all in all, everything worked out. And yeah, here we are. We are about to release the biggest album. Yeah. So choice of artist. I mean, I'm very diverse. Willy Paul is a very diverse artist, and I think that is what makes Willy Paul stand out. And so, I mean, I was not really looking at anything, I'm a blah, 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 provided the artist is good and respect lazima. So most of them are very humble, by the way. Na kwa humble inakuanga na respect ndani yake, unaelewa? So at first I was very, very scared of approaching these artists because I mean artists, because they are very big, they're huge. I mean, like the artist from South Africa, the other one from Cameroon. I mean, all the artists, they are way big. So I was like, oh, okay, nitaanzaje? But all in all, God gave me the strength to face these people. And with the help of my team, we got all the artists pamoja na vitu zika move swiftly. Yes. I mean, about the hate that's out there, apparently people say Willy Paul is the artist that receives the most hate. I don't think that is true because, anyway, people only attack you when you have something valuable. And I believe I have valuables. Na ndio sababu I get a lot of, sometimes I wouldn't call it Hate, or I wouldn't call these people haters. I'd give them like a special name and call them fans in denial. Because most of them, they love my music. They sing word for word. I mean, kwa ground vitu ni different. So, but sahi history ya hate ilianza, if at all kunayo, ilianza hii time, the moment I announced that nawakia album yangu, watu walikuwa sijui nini ili happen, but hapo ndio kila artist alikuwa anatokea, "Oh, Willy Paul did this, Willy Paul did that," unaelewa?
We wish you all the best, Willy Paul. You're a pioneer. You know how you do your thing. You've got your marketing right. The talent is in check. So good luck with the new album. We cannot wait for it. We shall support you 100%. That was up.
Of course, you have to just keep on pushing, not giving up. The journey is still long. You've come from far, but then you're even going further. From myself, Jalas, I pledge my support to you and your album.
Absolutely. Now, as Maina Kageni, you know I'm your brother forever. And don't let the haters get to you. Life without haters means you're doing something wrong. Good luck, bro.
Let's do this.
People say mi ni clout chaser, but that's not really the case. Unaona, mnafaa muangalie watu wananitaja, 'cause hao watu ndio unitaja ku clout chase na jina yangu, a name that I've worked for kwa muda mrefu sana, na people shouldn't take others for granted. Kwanza brand za wengine, wasanii wengine wasichukue brand za wengine for granted, because some of us tumetoka kwa humble backgrounds, unaelewa? Mimi kulelewa hiyo ghetto nini, kufika penye nimefika saa hii imekuwa tu ni nguvu ya Mungu, unacheki? That's why the little I get I share with my people, I share with wale wase wanahitaji, unaona? Na kwa katika hiyo harakati ya kushare ndio kuna hiyo kusign watu, even though along the way kuna watu utasign, kuna watu utasaidia, but wataona kama sio a big deal, unaona? Kama I'm sure most of you you've heard of hiyo story imekuwa about my female artist. Sita touch sana on that, but kwa mtu yeyote mzima ukiangalia the whole story venye imewekwa inakaa ni kitu cooked, unaelewa? But who am I to such is life, ama? So vitu zingine mnaacha zina slide na mnaendelea na maisha, unaona? Na kuna wale wasanii wanasema "I don't support people." The same artists wenye wanasema "I don't support people" ndio watu walikuwa wananichekelea wakati nilikuwa naanza. They used to laugh at me, they used to make fun of me mbele ya wasee, mbele ya madem, kufanya nikae a nobody, unaelewa? 'Cause walikuwa juu kunishinda. But now that God has made a way for me, nimekuwa adui, nimekuwa mimi siwasaidii, wakati au muda wao time walikuwa na shine hawakuwahi nisaidia mimi. Afadhali nimewasaidia 'cause nimeenda kwa events zao free, hata ma hizi vitu za dowry zao nimeenda kama ndugu, unacheki? But sikuwahi sema, "Oh, nilienda kusaidia nani hivi na hivi na hivi." Na reason nimeisema hapa ni 'cause I feel it's important for people to know. Sometimes mtu pia akinyamaza inaweza mislead wasee, unaona? So ni poa wasee wajue these people are lying, unaona? Hata hizi stories za madem, mbona msijiulize mbona zimekuwa too mob at this time, alafu wote wanachagua Willy Paul? Why? Wasee wamenizoea vibaya and that has to change. I mean, mi ni mtoto wa mtu kama wewe tu hapo, wewe ni mtoto wa mtu, unacheki? Na you can imagine Familia yangu ama hata huyo mamangu mwenye nimebaki na yeye, vitu kama hizi zikimfikia, you can imagine ye usikiaje kama mzazi, unaona? So vitu zingine before tuongee tukue tunafikiria kwanza. As much as we all want to make majina zetu, tukue tu considerate na yeah, tukue tu mindful. Yeah. Hii album nimekuwa nikiworkia for 8 months, almost 9 months sahii. Na ni kitu nimekuwa attached nayo sana because the album itself ina bring out a new Willy Paul. Willy Paul amejiachilia. Willy Paul unajua anaimba, kuna watu wasikie hiyo ability ya Pozze, unaona? Si Pozze tu, yani watu wasikie hiyo ability ya Pozze, cause Pozze ni performer, Pozze ni composer na ni, oh, by the way, ni producer fulani hivi uprising, though bado tunajifunza. Yeah.
Cha kwanza naweza nikasema kwamba sidhani kama kuna msanii ambaye anajua kulitawala jukwaa zaidi ya Pozze. Hakuna msanii hapa Kenya niliyeshuhudia anapiga show na performance ambayo imejipanga ya hatari zaidi ya Pozze. Ni msanii ambaye pia Mungu amembariki kwa sababu ana kipaji kikubwa sana cha uimbaji. Ni mtunzi mzuri, mwimbaji pia mzuri sana.
Actually, this album, as much as I'm too attached to it, it's for you, my fans. Mnaelewa? I've done this album for you. Ni yenu yani. I want you to own it, cause hata nikiandika nilikuwa nawafikiria. Yes, nafikiria vitu zingine but nilikuwa nawafikiria.
Ye, ni aje wasee, nimetoka Saldido saa hii kusikiza albamu ya Willy Pozze. Nataka kuambia Wakenya na East Africa na Africa mzima wangoje kitu nzito kutoka kwa Willy Paul. I've known Willy Paul for a very long time and I remember even wakati alitoa song yake ya kwanza, I can't remember ilikuwa Sitolia. Nilicall wale wasanii wengine kwa industry nikamwambia kuna kijana mnoma sana nimemuona na anakam ku take over industry. Kwa hivyo mimi kwa Willy Paul na mwisho all the best, is talented, na nataka niambie wasee ile kitu inatoka kwa Willy Paul, it's something that Kenyans hawajaisikia. Peace.
What makes this album different from the rest? Yeah, I know kuna watu wengi wametoa albums na to be honest, I can't compare this album na za wasanii wengine wenye wametoa because sisi wote tuko na different visions, na tukitengeneza album kila msanii alikuwa na vision yake tofauti na inspiration tofauti.
If I could choose a word to describe Willy, basically maybe naweza chagua any a disciplined person, and the same discipline ndo naweza sema amebring kwa album, because he's been hardworking and disciplined in that alali, yani amegive his all kwa the album. And well, tumeisikia as a team and Saldido as a team, and I can say naweza promise watu to expect nothing but the best, and ame give his heart, ame give his sweat, his time, and yeah, just expect nothing but the best from Saldido.
Wilson Radido, my brother Willy Paul ni moja kati ya, of course, artist wazuri sana kutoka Kenya, the best kabisa. Kitu kimoja ambacho kimenifurahisha mpaka nimeamua kujirekodi video kuongea hivi, mwana anatoa albamu yake mpya, na of course ni mmoja kati ya watu ambao hata mashabiki wangu mimi nikiwa kwenye radio show, mmoja kati ya watu ambao ukisema leo unawaleta, leo wana ngoma mpya, leo wana albamu mpya, watu wanasubiria sana, kwa sababu wanajua Willy Paul hadisappoint, Willy Paul haangushi, na ndio maana awards zote, ndio maana jina lake leo hii liko pale juu. Watu wanapenda vitu vizuri, so bana, mimi namtakia kila la heri Willy Paul, my brother from another mother, kutoka hapo 254, unajua bana, nakutakia kila la heri kwenye hiyo albamu, na mimi naisubiria kinoma noma. Najua itapita kuanzia Nakuru, si Mombasa, Nairobi mpaka hapa Dar, naipeleka Arusha, Dodoma, Tanzania nzima, Mwanza, everywhere man. Tunakusubiri kinoma.
If you talk about Wasanii wa Kenya wale wako na international hit songs, yes, kuna kadhaa. I mean, kuna kina Sauti Sol, kuna wasee. But now talk about a worldwide song. As much as maybe watu wanaweza kuwa hawataki kukubali, inabidi tu watu wakubali. Look at song kama I Do featuring Alaine. That is the only song from Africa ya wedding yenye inachezwa all over the world.
He drove in in this lovely white Mercedes. I was like, okay. So he came, greeted me. It was such a nice meeting. You know, he's had such a free spirit. He was talking about his music, the vision of his craft and where he wanted it to go, how he wanted it to go. So it was really nice just listening to him talk, and he was blasting his music in his car. I was like, okay. But mind you, I had no idea who Willy Paul was. I'd never heard anything about his music up until when I met him. But when he played a particular song in his car, I was like, hold on a minute, I know the song. It was in a video of a wedding on the Shade Room. And he was like, yeah, that's my song. I was like, wow, you sang that song? He was like, yeah. I was like, wow, that's really cool.
Na I'm not bragging, I'm just happy that at least Mkenya alikaa chini akawork on something na watu wa nje wakapenda. Unaelewa? Kwa hiyo mi ndio msanii nyimbo zake maybe kama hata tano ama sita zinachezwa nje sana. Like by nje namaanisha kwa dunia.
Hey yo, DJ Puffy here from Barbados. I'm actually in Miami right now. We're in the middle of Carnival, but I had to record this video for my brother Willy Paul, man. I remember being in the radio station at home in Barbados, and it's my job to introduce people to new music. And I saw Willy on YouTube, and I was like, nah, I need to get this record and introduce it to more people, especially in the Caribbean, and play his music more, because the sound, the effort, the energy that he puts into these records is incredible.
Wasanii wa Kenya wale mi na appreciate kazi zao. Wako kadhaa, but kwa sababu pia ya time mingi nitasema kuna Sauti Sol, kuna Nyashinski, kuna Masauti, kuna wengi, unaelewa? Na wanafanya kazi poa. Na I will repeat this point over and over and over. You are your own competition. So enzi za Mathare, zile za kama ni Katulungi, oh tulikulalala, ni zile enzi za unajua piga strungi yako na ugali yako utulie, kosa kunywa maji utulie. Hiyo time God akatuma msee kwa life yangu actually, anaitwa Natalie. Nilikuwa nashtuka kwanza juu ni mzungu. Niliendanga tu event fulani, nimeparara, nimeenda hapo nikaimba, huyu mzungu akaniona akasema, "Hey, who's this kid?" Akatumana, nikaitwa, tukajuana. So mi nilikuwa nashtuka at first, hata akili yangu haikuwa kwa music, nilikuwa in shock juu mzungu hajainiita.
Willy Paul, hey, Natalie here, your vocal coach, all the way from Amsterdam. I'm so happy for you that you're releasing your new album, and we've come a long way, man, from 2010 back in Mathare all the way to now, and you're a superstar. I'm super proud of you, and I wish you all the best.
So ameniita, "What's your name?" Hata kizungu ilikuwa ngumu surely, si mnaelewa. So "What's your name?" Hiyo time hata Pozze iko imeingia, hata Willy Paul Msafi iko imeingia, ilikuwanga Willy Paul. Willy Paul akanipatia deal manze, akaniambia anataka kunipatia sponsorship ya kunifunza vocals for free because of performance yangu yenye nilikuwa nimefanya hapo. Sikuamini, alikuwa anaitwa Natalie, actually anaitwa Natalie, na it's been like 10 years hapo, 10 years or 9, 9, 10, 11 years hapo.
But alikuwa a very amazing teacher na alikuwa na heart poa. I mean, ndio mtu akulipia hizo vitu zote ufanye akufunze for free. Huyu ndio alifanya nikaingia Nairobi International School. Ai, for the first time niliingia NIS. Nilikuwa naangalia hivi watoto wanaongea tu na mapua. Ai. Nikasema, kwanza nikatetemeka hapo, so juu unaangalia watoto wakipita pita huko, we hapo umeparara, umekauka mdomo, hata ukijipiga hivi ni vumbi inatoka manze. But ilikuwa experience poa. At least hiyo time niliweza kushare hata compound ya shule na watoto wa maminister, watoto wa unaona? So mi husema God makes a way where hakuna way. You understand? Where there's no way. Yes. God alimake a way na nikapata kakiru, nikatengeneza ka studio. But kwangu nasema ka studio, lakini watu wakikuja wanashtukanga ati manze studio manze wa na inaitwa Saldido. Sal inamaanisha Salome, my mom. Alafu Dido inamaanisha Radido, my dad. Saldido, Salome Radido. Yes. Na venye tu nilisema nilikuwa mtoto wa shida, niligrow kwa shida. So mbona nisisaidie wenzangu wenye naona wako na ile kitu nilikuwa nayo, wengine wako na hata better, unaona? So inabidi tu juu mi najua how it feels, and that is why napeana a helping hand. 'Cause kumbuka hii kitu inasema the hand that gives is the hand that receives, unaelewa? Na nikisema hivyo simaanishi nasaidia ndio nipate, but unajua at the end of the day lazima ukisaidia utapata, juu God ni msee, hata God ni God mwenye you keep word yake.